Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa, mwanadada Paula Kajala ameweza kuongea kuhusu ndoa yake hiyo. Mwanadada Paula ameweza kuongea, kufunguka kuhusu ndoa yake ambayo kiukweli sasa hivi ndo stori kubwa mjini. Watu wengi sana wanaizungumzia. Imekuwa ni ndoa ya ghafla sana, imekuwa ni surprise kubwa sana. So watu wapo wengi ambao wanaamini kwamba ni ndoa, lakini kuna wengine pia ambao wana wasiwasi, wana mashaka kwamba bwana, hii itakuwa kweli ni ndoa hii? Mbona kama ni ndoa ya mchongo? Kwa hiyo kila mmoja of course sasa hivi anawazia lake. Hata wewe mwana Together hapo nadhani una wasiwasi kama mimi hapa kwamba bwana, kweli itakuwa ni ndoa au ni nini? Mpaka sasa hivi hatujapata ule uthibitisho rasmi kwamba hawa watu ni kweli kuna ndoa kati yao au tu ni janja janja za hapa na pale. Paula kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha akiwa na huyo mwanaume wake wakisikiliza wimbo wa Yammy, msanii wa Nandy, tunapendezana.
Sioni nimekwama shimo la mapenzi,
Do, anasema oni amekwama kwenye shimo la mapenzi.
mi kwako nishatulizana, kung'oka siwezi.
Do, huyo ni Yammy anasikilizwa na Paula.
Mimi oh,
Yeye hoi.
oh,
Noma kweli,
nyoyo zetu
mioyo zao zimependezana,
zimeshikamana, baba
zimeshikamana kweli kweli.
umeziba ufa, kasoro zetu tuvumilia na twatenganishwa na kufa,
Ameziba ufa, kasoro zao ni kuvumiliana, atakayewatenganisha na Mwenyezi Mungu tu,
si kati yetu dosari hakuna, baby umenichepachepa
sio kati yao. No, I say huyo ni Paula anasikiliza ngoma ya Yammy,
mimi oh, oh, baby oh, oh, tumependeza,
anasema yuko hoi. Noma kweli, wanasema wamependezana mno,
tunapendeza,
wamependezana sana. Alafu hapa Paula akaja akasema asante mume wangu Mrs.
tumependeza,
Ali now, kwamba bwana Paula asivyo anaitwa Mrs. Ali.
tumependeza,
Noma kweli,
tunapendeza,
kwa jamaa anaitwa Ali kumbe. Da. Haya bwana, mimi nawatakia tu heri bwana. Lakini sio kiki tu, kwa sababu ikiwa kiki itakuwa ni mengine.
tumependeza.
Masta wetu hawa bongo bwana anasema mwiteni Mrs. Ali. Haya bwana, noma kweli. Ameposti hiyo alafu nakuja na kusema asante mume wangu, akamwekea pale love na ring, ambapo hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja sema, dada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Huyu akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Huyu akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto Amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sasa kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Sasa kwamba Paula mara Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sasa kwamba umependeza sana, ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujimwambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise. Kwa sasa kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.